Kama mnavyojua, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu tunaanza utekelezaji wa dira yetu ya miaka 25 inayokuja, Dira 2050, yenye lengo la kujenga uchumi imara, jumuishi na shindani wenye thamani ya dola za Marekani kama nilivyotaja kule nyuma trilioni 1 na kipato cha wastani wa dola 7,000 kwa mtu. Dhamira hii pia imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, ikiwemo msisitizo katika kukuza uchumi na kipato, kuongeza ajira na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Malengo haya hayawezi kufikiwa kwa fedha za serikali peke yake. Yanahitaji mfumo wa fedha unaokusanya akiba, unaoelekeza mitaji kwenye uzalishaji na kuwekeza ukuaji wa sekta binafsi. Hivyo ni wajibu wa Benki Kuu ya Tanzania kuhakikisha kuwa tunakuwa na taasisi imara za fedha zenye kujenga biashara zenye mitaji ya kutosha. Tuwe na akiba ya kutosha ya fedha za kigeni itakayotuwezesha kufanya biashara nje ya mipaka ya Tanzania. Katika hatua nyingine, nipongeze Benki Kuu kwa mpango wa ununuzi wa dhahabu ya ndani. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu, kama ilivyosema mwenyewe gavana, akiba yetu, rasilimali yetu ya dhahabu tuliyoikusanya ni tani 27.5 yenye thamani ya shilingi trilioni 10 za Kitanzania. Hapa tulipofika si haba, kuanzia zero na ndani ya miezi mingapi? Mwaka moja na nusu tuna tani 27,000 na huenda tukawapita wale walioanza kabla ya sisi ndani ya bara letu la Afrika. Huu ni mfano mzuri wa kutumia rasilimali za ndani kuimarisha uthabiti wa kifedha wa taifa letu. Benki Kuu, hongereni sana. Katika karne hii, Benki Kuu hazilindi fedha pekee, zinalinda mifumo, taarifa na uwezo wa kubashiri na kudhibiti vihatarishi na uwezo wa kubaini mapema mfumuko wa bei kabla haujafika sokoni na uwezo wa kutambua udanganyifu wa kifedha kabla haujaathiri maelfu ya wananchi. Nataka nirudie kipande hiki kwamba katika karne hii Benki Kuu hazilindi fedha pekee kama tulivyozoea, zinalinda taarifa na uwezo wa kubashiri na kudhibiti vihatarishi vya uchumi wa nchi, lakini pia uwezo wa kubaini mapema mfumuko wa bei kabla haujafika sokoni, na inakuwa na uwezo wa kutambua udanganyifu wa fedha kabla haujaathiri maelfu ya wananchi. Na nimeona pale kwenye maonyesho wanaimarisha uwezo huo. Ndugu viongozi na watumishi, napoelekea kuhitimisha, nipende kueleza matamanio yangu tunapoianza miaka 60 mengine ya Benki Kuu ya Tanzania. Nayo ni uwezo wa taasisi hii kuwa zaidi ya msimamizi wa mfumo wa fedha nchini na kuwa jicho la taifa linaloona hatari na fursa kabla wengine hawajaziona. Aidha, nirejee pongezi zangu kwa Benki Kuu ya Tanzania kwa kutimiza miaka 60 iliyojenga mamlaka yetu ya kifedha. Miaka 60 ijayo ijenge uwezo wetu wa kutumia fedha na rasilimali tulizonazo kuleta ustawi unaomfikia kila Mtanzania. Kipekee niwashukuru kwa tunzo mlionipa. Ninaipokea tuzo hii kwa unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya Watanzania wote waliotunukiwa, wanaolitumikia taifa hili kwa bidii, uadilifu na uzalendo. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa maadhimisho ya miaka 60 ya Benki Kuu ya Tanzania sasa yamezinduliwa rasmi.
Makofi mengi, Naomba kwa heshima na taadhima tusimame